Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Asante. Asante sana. Asante sana. Mimi naitwa Joyce Kiria. Kwanza kabisa nawapongeza sana kwa kitu ambacho mmekifanya. Mimi natoka shirika linaloitwa Haki za Wanawake, watetezi wa haki za wanawake na wasichana. Nina kipindi kinaitwa Wanawake Live ambacho kwa miaka 10 na zaidi tumefanya harakati za utetezi wa usawa wa kijinsia. Kwa hiyo ninachotaka niwaambie, mmefanya jambo la kishujaa kabisa, kwamba masuala ya usawa wa kijinsia mmeyaweka mbele, mmeweka nyuma swala la chama. Hao wote naona wanaongelea chama, lakini nataka niwakumbushe masuala haya ya viti maalum yalianzia Beijing miaka 25 iliyopita. Kuja kwenye vyama ilikuwa ni utaratibu tu kwamba yapite ili wanawake kufikia usawa wa kijinsia. Sasa chama chenu kikaanza kukanyaga azimio la Beijing, na nyinyi makamanda mkaonyesha ukamanda wenu, hatimaye ikawaona. Mimi sitaki kujua mliendaje pale, nachotaka kujua ni kwa namna gani sasa tutahakikisha wanawake tunapambana na mifumo dume. Halima umetoka kusema mwaka 2015 watu walienda, 2010 walienda, 2020 hawaendi kwa sababu ni wanawake. Sasa swali langu, tunafanyaje tuweze kuendelea kubomoa hii mifumo kandamizi, mifumo dume ambayo ina lengo la kurudisha harakati za kufikia usawa wa kijinsia hapa nchini Tanzania, lakini na duniani kote? Asante.
Labda nijibu haya mawili. La kwanza, wanachama wana kikubwa ya kufahamu source, tumefikaje bungeni, nani alitutuma. Nimeshasema hapa, narudia mara ya tatu, vitu vyote vinavyohusiana na michakato hii ipo kwenye mfumo wetu wa rufaa. Sitazungumza hapa, ikifika wakati litazungumzwa. La pili, sisi ni wanachama waaminifu na chama tumesema hapa sisi ni wanachama waaminifu na kwamba chama kimetukataa juzi, kimetufukuza. Kama ulinisikia vizuri nisema sisi ni wanachama wa hiari. Unanielewa? Tumefukuzwa lakini sisi ni ving'ang'anizi. Yaani kitokea issue ya Chadema sitaenda tena kama bosi. Unajua sasa kwa raia wa kawaida. Lakini nitashiriki kwa sababu chama hiki kila mmoja anajua historia na kama ambazo mzijui, kila mmoja wetu hapa tumetoka nacho, bali tuna imani na itikadi na falsafa yake. Inawezekana kukawa na changamoto za hapa na pale, lakini changamoto hazikufanyi ukimbie. Unakomaa huko mpaka ipo siku kitaeleweka tu. Kwa hiyo niseme hivi, sisi ni wanachama wa hiari. Sawa sawa, kama ambavyo unajua kuna watu wengine hawana kadi za Chadema, sio wanachama Chadema, lakini wanafanya kazi kubwa sana kuliko mtu mwenye kadi. Kwa nadhani nimeeleweka kweli. Joyce, niseme hivi, wanawake mashoka unaoona hapa ni kwa sababu walipewa nafasi na Chadema. Kwa hiyo hapa sitasema chama chetu kinakandamiza wanawake, sijui kina mfumo. Tupo hapa kwa sababu tulipewa nafasi. Halima Mdee yuko hapa kwa sababu alijengwa na Chadema hatua kwa hatua. Changamoto zinaweza zikawepo na changamoto zinakuwepo ili zitatuliwe. Inawezekana hili jambo limetokea ni gumu, ni zito, linauma, lakini labda limetokea kwa sababu inawezekana kutokana na hichi kilichotokea tutatengeneza mifumo mingine mizuri tu, sio tu kwa nchi na kwa Chadema. Kwa niseme kwamba ujenzi wa taasisi yeyote, ujenzi wa nchi yoyote una changamoto zake, na changamoto zitatufanya tuwe imara na kupata kitu kilicho bora zaidi.
Naomba mikono, naomba maiki iende pale. Maiki kwa wapi? Okay, basi naomba pale.
Na naweza nikapata maswali matatu ya mwisho. Hajachoka tu jamani. Bado kidogo. Tufanye maswali naomba matano. Sawa? Matano ya mwisho. Naomba asijirudie haya niliyosema, sababu tutakuwa tunapoteza muda wenu na nani.
Na nadhani ili tupate Kila mmoja uulize swali moja.
Uliza wengi kwamba jana. Yeah.
Sawa.
Mheshimiwa Halima, kwa jina naitwa Ibrahim kutoka Kijiji TV. Swali langu ni kuhusiana na mchakato wa rufaa. Je, mtakubaliana na matokeo baada ya rufaa?
Asante, naomba umpe kaka hapo mic.
Mheshimiwa, naitwa Peter Esau natoka Mwananchi. Naitwa Peter Esau natoka Mwananchi.
Sawa.
Mimi nataka kujua tu mlijenga BAWACHA kwa ustadi mkubwa sana. Lakini juzi tumeona BAWACHA ambayo imeonyeshea tena vidole. Naiacheje sasa? Au nawaambia nini BAWACHA waliobaki?
Sawa.
Asante, naomba unisaidie kumpa
Mheshimiwa Halima, mimi naitwa Dani Kaboma, ni mwandishi wa habari natokea Icon TV. Swali langu ni moja na tumekusikia hapa. Kwanza mambo ambayo yanaendelea pia kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia watu ambao wanawasemea mbalimbali, na hapa waandishi wa habari wamekuuliza maswali mbalimbali na umeacrash pia kwa kukataa pia kuweza kuyajibu. Haudhani sasa unawapa pia fursa wale watu ambao wako nje ambao ni maadui zenu, ambao sasa nyinyi hamtaki kuyazungumza ambayo mnapaswa pia kuyazungumza, ambao mmeweza pia kuuliza. Hamdhani sasa yanazidi pia kuharibia? Lakini pili, umezungumza kwamba
Hebu rudia pia, nenda afu nenda taratibu. Umekuwa uko fast sana. Hebu anza mwanzo, anza mwanzo.
namaanisha kwamba yani
Kwamba mimi kuzungumza baadhi ya vitu tunawapa fursa na
kuto kuzungumza baadhi ya vitu, au dhani kwamba ndio mnazidi pia kuharibia pia zaidi, kwa sababu hamtaki pia kuzungumza na watu wanatoka nje na kuwasemea nyinyi. Lakini pili, nataka kufahamu, umezungumza kwamba kwa hiki ambacho pia kilichotokea 2010 kiliwahi pia kutokea na watu wakaenda pia bungeni, lakini pia hata sasa hivi pia kwa yale yaliyotokea, mnaamini pia hata kama msipoenda nyinyi, huenda pia na wengine pia mkitolewa nyinyi na wengine pia wakaenda. Ina maana kwamba mnaashiria kwamba chama chenu hakina msimamo kwa hiki ambacho kimeweza pia kujitokeza, kwa sababu mmecrash, mmesema kwamba uchaguzi sio sahihi na uchaguzi huu ni haramu. Ina maana kwa kauli hii ambayo unaizungumzia kwamba huenda pia kama msipoenda nyinyi wataenda wengine, ni kwamba chama chenu hakina msimamo.
asante.
Mikono.
Na asante, mimi naitwa Hamisi Mguta, natokea Mwanahalisi TV na Msoma. Swali langu ni kwamba ni kweli kwamba ili usikilizwe rufaa Mwanahalisi, ili usikilizwe rufaa lazima uende kwenye baraza kuu.
Unatokea halisi. Utakuwa mwisho
Sasa swali langu ni kwamba mtawezaje kwenda baraza kuu la chama kusikilizwa wakati ni ogopa kwenda katika kamati kuu ambayo ina watu wachache?
bwana halisi.
Asante. Mwalimu, nafikiri
Ngoja nijibu kwanza. Ibrahim anasema, je, tutakubaliana na matokeo baada ya rufaa? Jibu ni kwamba mchakato wa rufaa baraza kuu, tusiporidhika na baraza kuu tuna fursa kwenda mahakamani. Kwa kila kitu kinategemeana na mazingira. Na siwezi kutoa majibu, siwezi. Mimi sio nani wanaitaga? Mimi sio mtabiri. Lakini nikwambie tu kwamba tutahakikisha tuna exhaust mifumo yote ya haki mpaka tuweze kufika mwisho. Vita Mwananchi tumeijenga BAWACHA kwa ustadi mkubwa, juzi imetunyoshia mkono. Okay, niseme ni kweli wale wote nimewajenga, watu watoto wangu wale. Lakini muhimu kaelewa kwamba changamoto zinazotokea kwa wengine ni fursa. Unajua kila mtu ana uwezo wake wa kuanalyze mambo. Anaweza kuangalia issue ambayo labda inahusu Halima na wenzake, yeye akaangalia kwa jicho la ngapi? Kwa jicho la tatu ama la pili. Na ndivyo binadamu tulivyo, si ndio? Na kwa mimi siwezi kulaumu kwa sababu inawezekana kuna mtu alikuwa anacheki ile nafasi ya mwenyekiti pale anaitamani afu hajalia timing vizuri, si ndio? Kwa Halima akateleza, naye ndio sana. Kwa ndio binadamu, si ndio? Kwa hiyo tumeika Tanzania kwa gharama yoyote. Mimi siwezi kuwa sehemu ya kutia doa hata siku. Nashukuru, nadhani nimesomeka. Yalikuwa mabaki mawili.
Mikono.
Tena mipya, wala waliouliza wasiulize tena.
Naomba mikono. Namuona dada pale.
Basi watakuwa wa mwisho sasa.
Wanawake Ndio. Niulize tena.
Ya, lakini mimi imebaki.
Okay. Sasa na mimi nitaongelea tu pale pale kwenye usawa wetu wa kijinsia kwamba kinachoonekana ni kwamba sisi wanawake bado hatujapewa ile nafasi ya kuweza kufanya maamuzi. Ni kwa namna gani sasa nyinyi kama wanawake mtakwenda kuhakikisha kwamba mnapoteua nafasi hizi za viti maalum ambazo chimbuko lake ni Beijing, ni azimio la Beijing, vyama vyetu vya siasa vya kuheshimu na ule mfumo uliopo ambao mkishateua baraza la wanawake halijapewa nguvu kwamba ikiteua bado tena majina yaende kamati, ambako huko kuna wanaume wengi zaidi. Kwa nini tunafanyaje? Swali langu, nyinyi kama wapambanaji mnafanyaje tutoe hiyo kwamba baraza la wanawake kama limepewa nguvu basi likiteua majina ni moja kwa moja, majina hayo yakishatoka wanaenda moja kwa moja bungeni, sio kuyapeleka tena huko kwenye baraza ambalo kamati kuu ambako kuna wanaume wengi ambao wanaenda kupanga wanawake wao ambao wakati mwingine si wapambanaji ambao wamekipigania chama. Asante.
Asante. Mimi nina swali la nyongeza, lakini sio kwako Mheshimiwa Halima, ni kwa Nusra.
Maswali yote najibu mimi. Kwa kama una swali kwangu potezea.
Basi kwako naomba utajibu kwa niaba. Kwa mujibu wa mkutano wa Katibu Mkuu Mnyika, anadai kwamba hoja yao kwamba hakupeleka hayo majina kwa kigezo cha Nusrat kuwa mmoja wa wabunge hao wakati akiwa gerezani. Ni nani aliyemtoa Nusrat na ilikuwaje lake likawepo? Lakini kwa mujibu wa barua ya NEC inaeleza kuwa katibu mkuu ndiye aliyepeleka majina. Tunaomba ufafanuzi.
Labda nijibu kama ifuatavyo. Joyce, mabaraza ya chama ni watoto wa chama. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, iwe Bavicha, Bazecha, Bawacha, uamuzi wowote ambao utaufanya lazima upate baraka za chama. Hilo la kwanza. La pili, ili wanawake waweze kuwa sehemu ya vyombo vya maamuzi, ni jukumu la wanawake kushiriki kwenye siasa, wakaingia kwenye vyombo vya maamuzi. Kwa solution hapa kwangu mimi ni kwamba na kwenye vyama vyote wanawake wakiona ama wakiamini kwamba kuna masuala yao wanayokandamizwa, ni haki yao, lakini wanakandamizwa, suluhu moja ambayo ni ya kudumu, sio kujificha, ni kwenda kushiriki michakato ya chaguzi za vyama vyao, waingie kwenye vyombo vya maamuzi. Wakiingia kwenye vyombo vya maamuzi, kwa sababu mwisho wa siku jicho la mwanamke na jicho la mwanaume ni tofauti kabisa. Kuna mambo ambayo sisi wanawake tunaona ni muhimu, yaani wanaume wanaona mnapoteza muda. Kama kuna mambo ambayo wanaume wanaona ni ya muhimu, sisi wanawake tunaona wanapoteza muda. Na tunasema ili mambo yaende lazima kuwe kuna teamwork. Lazima kuwe kuna uwakilishi ambao uko balanced, ili tuweze kupata jicho la huyu na jicho la huyu, tuweze kujenga taasisi iliyokuwa imara. Nadhani umenielewa vizuri. Swala la Nusrat, kwanza ni kuhakikishia tu kwamba mosi, Nusrat aligombea na alikuwa kwenye mchakato kabisa halali, aligombea. Hilo la kwanza. La pili, Nusrat ametokaje, katolewa na nani? Hilo ni swala ambalo mnatakiwa muende kwenye ofisi ya DPP mumuulize, ama kwa mtu si mkurugenzi wa magereza. Mimi hapa sio mamlaka yangu kabisa, ama mahakamani. Yaani hayo maeneo matatu ndio utajua. Lakini ukiniuliza mimi, na mimi huwa sishughuliki na habari za barabarani zinazosemwa. Mimi napenda kwenda kwenye source. Jamani, kwa baada ya kusema hayo nadhani tumemaliza. Niwashukuru sana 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 kwa muda wenu. Leo naona kamera zilikuwa nyingi, si ndio mlikuwa mnafikiria nakuja kuunga, siungi popote. Mimi nipo sana, yani Chadema ni nyumbani, na niwashukuru wazazi wangu jamani. Kama mnaona Halima Jembe ndio wale wazee wawili kule wamenitengeneza. Kwa hiyo na wamenikuza kwa misingi ya nidhamu.
Na msingi wa unyoofu. Ndio maana nasubutu kusema hapa leo sijala cha mtu, na kama kuna mtu ana ushahidi nimekula cha mtu aje aseme. Siwasiliani na mtu yoyote, maana nasikia juzi mtu anasema kuna simu fulani kapewa, sijui ameenda sijui wapi wapi Dodoma, sijui Chamwino, sijui si mara anapewa waziri. Wewe dogo, kama unakula huku na huku unapata mpunga kwa twiti zako za uongo, pambana na hali yako, usidini na mimi kabisa. Ni hayo tu jamani, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.